Kitu ambacho Mungu anapenda ni vile ambavyo anaona kanisa wakipendana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaeleza wazi, kifungua ile Wimbo Ulio Bora. Si rahisi sana watu wengi kutumia huu mstari, lakini fungua kwenye kitabu chako Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora, nyuma ya Isaya, Wimbo Ulio Bora ule mstari, Wimbo Ulio Bora 8 ule mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora 8 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linatuambia hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Narudia tena, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu juu ya habari ya upendo, juu ya habari ya upendo, Sulemani anatuambia kwamba, au Mungu kupitia kinywa cha Sulemani anatuambia juu ya habari ya upendo, jinsi ulivyokuwa na nguvu, jinsi ambavyo Mungu anamfunulia jinsi ulivyokuwa na nguvu kama mauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulishaeleza kwamba kitu gani ambacho kinapoteza network ya watu, ambacho kinashitua watu wengi, na saa nyingine mtu akipokea ni rahisi na yeye unakuta amepoteza network. Kwa nini? Kwa sababu amesikia fulani amekufa. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu iliyopo kwenye mauti ambayo ndiyo inayolinganishwa kwamba upendo una nguvu kama mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upendo una nguvu kama mauti, ndivyo unavyolinganishwa kwenye Wimbo Ulio Bora 8 ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kama upendo una nguvu kama mauti, kwa hiyo ujue upendo, maana ingesema upendo una nguvu kama ugonjwa ni kitu kingine, maana ugonjwa mtu anaweza katibiwa akapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mauti ina maana ina msisimko ambao kiasi kwamba mtu kuja kuelewa vizuri, yaani unakuta mtu alishachanganyikiwa, mtu alishapata pressure. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu sana, yani ile mauti ina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Mungu anayelinganisha juu ya habari ya upendo kwamba upendo una nguvu kama mauti, ndivyo unavyofananishwa. Kwa hiyo kama ndivyo unavyofananisha, ndivyo ambavyo ukiwa na upendo ndani yako, ina maana ni kwamba una matokeo mazuri ya kuwa na nguvu ambacho kiasi kwamba inaenda kuharibu kila mitandao ambayo ipo inazuia wewe upendo. Kwa maana hii una nguvu kuliko mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukicheki Mwanzo jinsi ambavyo Mungu alivyotuumba, ule ulikuwa ni umoja ambao tunasema umoja ni nguvu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Tucheki kwenye uumbaji wa sisi jinsi tulivyoumbwa. Ukisoma Mwanzo 1 ule mstari wa 26 Na 27. Neno la Mungu linaeleza wazi, linasema hivi: tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ukisoma 27 inasema aliumba mwana, aliumba mwanamke
Akawaumba.
akawaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza
Kinachoweza kutokea kwenye upendo, hakuna kitu kinachoweza kutokea katikati ya watu
kikaleta taharuki kwa watu, ni kwenye upendo kwenye umoja, ambao umoja, upendo unaleta umoja.
au ni Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upendo unaleta umoja, ni kwamba Mungu kwa sababu yeye mwenyewe mbinguni alionyesha cha kwanza kwamba
Tufanye mtu upendo, tufanye mtu
tuumbe mtu kwa mfano wetu, akaumba mwanaume, akaumba mwanamke.
kwa mfano wetu, mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliumba mwanaume na akaumba mwanamke, alafu akasema kwa sura yetu. Kwa nini? Kwa sababu tuliumba sisi kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awe mwanaume awe mwanamke, tuliumbwa kwa sura ya Mungu, kwa sura zetu.
Kwa sababu alisema ina maana
Hivyo ndivyo Mwanzo inaeleza.
eleza
Mwanzo 1 ule mstari wa 26.
na 27.
Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Kwa hiyo
Kama mtu ukapungukiwa na hicho kitu ambacho kinaitwa upendo, ni kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akaja na akafanya kitu chochote ili kikaweze kutendeka, kwa sababu ndani yako hakuna upendo.
kwako
Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio uliobeba system
ya Mungu. Upendo ndio ulioleta umoja. Upendo ndio umeleta
hicho unachoona wanasema watu wako umoja, ni kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukiondoka, ndio maana mauti na jinsi ambavyo vinaelekeana,
kulingana pamoja, nguvu zao jinsi zilivyo, ina
maana zinakaribisha mauti, ina maana zinakaribisha.
maana mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho tunataka tutazame kwa Yesu jinsi ambavyo yeye alifanya ni kwenye matokeo ya vile alivyofanya. Tusome Yohana 3 ule mstari wa 10 na Yohana 3 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, linatuambia hivi: kwa maana hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo ule, pamoja na kusema Yesu aliyehusika.
Ndiye kutuumba na sisi. Kwa nini? Kwa sababu walituumba sisi kwa umoja. Lakini kwa umoja ule ule ambao aliona Yesu, aliona Mungu haitoshi, hawa watu
Duniani wamepotea,
akaamua kumtafuta mtu atukomboe kwenye vile ambavyo
ili aje tumepotea kwenye umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo akamwita, ndipo akaitisha kikao mbinguni, wakawa wamekaa wazee wenye uhai wanne, malaika.
24. Akasema,
Nimtume nani duniani ili aweze kuukomboa ulimwengu, ili kukomboa vile anahitaji irudi kwenye uumbaji wake,
aweze ambavyo vile ambavyo anahitaji kurudi system ya kwake.
kwenye Yesu
Akasema, nitume mimi Bwana, kwa sababu ya ule upendo ambao yeye alituumbia.
Kwa sababu ya ule upendo ambao yeye alifanya, kwa ule upendo ambao yeye alitenda hasa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ni mtume nani ili aweze kukomboa ulimwengu? Ndipo akaamua kumtuma mwana wake wa pekee ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kumpenda. Kwa nini? Kwa sababu akisema mwana wake wa pekee, maana ni kwamba ni mtoto wake ambaye wa kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mtoto wake wa kumpenda, anasema nimtume mtoto wangu huyo huyo wa kumpenda, ndiye nimtoe sadaka aende duniani akakae miaka 33 ili turudishe upendo ule ambao walisema tumfanye mtu kwa sura yetu, tumuumbe mtu kwa sura yetu. Akaamua kutoa gharama ya kumtoa, na Yesu akakubaliana, na Yesu akasema nitume mimi Bwana ili niweze nikawakomboe wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama amesema nitume mimi Bwana ili niweze nikawakomboe wanadamu, ghafla Yesu amefika huko, amepita kwenye mambo mengi ambayo yalikuwa ni rahisi kusema sasa hawa wanadamu ni wasumbufu, ngoja niahirishe niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakumbuka vile ambavyo baba yake alivyomthamini, baba yake alivyomkubali, baba yake alivyosema nenda ukawakomboe hawa wanadamu, ukawakomboe ulimwengu na wanadamu ndani yake, ili waweze kurudi kwenye njia ile ambayo ndiyo kusudi letu kuwaumbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo
Kitu kilichotokea
alivyofika hapa akakutana na ya kukutana mengi, mara anataka kuchinjwa na wakina Herode wafalme, mara kinatokea kitu cha aina mbalimbali tu cha kuhatarisha maisha yake, cha kuhatarisha vile ambavyo anahitaji kulifikisha kusudi lake kwa miaka 33. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyoona mazingira hayo anakumbana nayo, akaamua kwamba
mimi lazima nimalize
mwendo wangu sawa sawa na jinsi ambavyo nimetumwa na Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua kwenye Yohana 17 ule mstari wa 4, Yesu anatoa ripoti ya kazi ambayo ameifanya na ameimaliza. Anatoa ripoti, anasema Baba, kazi ulionipa nimemaliza. Anasema Baba, kazi ulionipa nimeimaliza. Kwa hiyo kwamba anasema mambo ya kutukuzwa ni kwa sababu ya vile ametembea, lakini pamoja na vikwazo vingi vya kukatwa, vya kusulubiwa, vya kufanyeje, lakini akasema kazi nimeimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa upendo ule ule ambao Mungu aliweka kwetu, ndio upendo ule ule unaoendelea kwako kwangu, kwa sababu Mungu hakuweka jehanamu kwa ajili ya vitu vingine wala kwa ajili ya wanyama. Aliweka jehanamu kwa ajili ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yeye alikuwa ni mwimbaji, alikuwa anaitwa Lucifer. Wakati ni mwimbaji, kitu kilichotokea ni kwamba akataka kuvuruga ule upendo, akataka kuvuruga ule umoja ambao Mungu aliweka kule mbinguni, akataka kuvuruga. Ndio maana hakucheleweshwa ili kwamba ashuke, alafu aliyoshuka ikabidi ashushwe na adhabu yake, aje duniani na mpaka kuzimu tawala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana
Ikawa ni lazima Yesu afe ili aende kuzimu anyang'anye zile funguo za mamlaka ambazo ukiokoka leo ukawa nazo leo, ina maana una uwezo wa kuwafungua waliofungwa, una uwezo wa kuwafungua ambao wameshindikana shida zao, una uwezo wa kuwatatua ambao wana namna ambavyo hawajiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yeye kwa upendo ule ule ndiye aliyemtoa mwanake pekee ili tu umoja ukae kwako. Kama ameweka kwamba umoja ukae kwako, lakini ndani yako umoja haupo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako umoja haupo. Kama umoja haupo, ni kwamba hiyo sio mbegu ya Mungu, kwa sababu mbegu ya Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya Mungu ni umoja, na ndio maana ule umoja alipogundua kwamba huyu jamaa ameleta mbegu nyingine, ndio maana aliamua kufukuzwa kule mbinguni, kwa sababu ameleta kitu ambacho si kile ambacho Mungu amekusudia, si kile ambacho Mungu amekusudia sisi kwa sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa tumepewa upendo, kanisa tumepewa umoja. Kwa ndani yako kama hakuna umoja, ina maana ni kwamba kuna shoti ambayo Mungu hawezi kusikia kwa kuomba kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hakuna umoja, hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hasemi sijui ndani yako ulipo uwe umchukie mtu. Hiyo kwenye Biblia unaweza ukatafuta kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo usiipate, ili utapata tu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani maana ndicho alichokifanya na akaamua kukubaliana nacho, na wakamwambia unashuka, na akasema sishuki peke yangu, nashuka na hao waimbaji kadhaa. Maana wakajitokeza theluthi tatu ya waimbaji. Kwa maana hii wakabaki wachache, yani kama ni 1,000. Ina maana waliokubaliana ni 750 kushuka na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake wakati inashindikana hiyo, kitu ambacho kinatokea kwa shetani, amepandikiza roho ya utengano, amepandikiza kwa sababu ndani yake jinsi wale walivyoshuka. Ina maana ndio maana unakuta watu kwenye ndoa hawaelewani. Kwa nini? Kwa sababu ukiondoa upendo, ukiondoa umoja, ni kwamba wewe hakuna kitakachoendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kujibu, kwa sababu ndani yake au kusudi lake yeye kukuongoza wewe na kukuumba kuwepo hapa duniani, umwakilishe yeye, lakini ndani yako ubebe upendo, upendo huo ambao ubebe umoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vitu visipoonekana, ni kwamba adui atakuwa ameingilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu jehanamu iliandaliwa kwa sababu ya shetani, lakini kwa jinsi hii Mungu akaamua kumtuma mwanake wa pekee ili atakayekubaliana naye arudi tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kama arudi kwa upya, lazima ujue mazingira yako jinsi ambavyo, kama uko nje na Mungu, kama uko nje na upendo, kama uko nje na utii wa kutokufahamu habari ya ufalme wa Mungu, ina maana mazingira yako yanakuwa sio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuumba ili ndani yako aweke mbegu ambayo kwenye ukoo wako ikalete matunda. Yaani wakaseme huyu ni mtumishi wa Mungu, Wakaseme huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndio kusudi la Mungu uwepo hapa Ebeneza. Ndio kusudi la Mungu wewe unayemtazama na unayemsikiliza, ili umwakilishe yeye. Lakini nje ya kumwakilisha yeye, ina maana kuabudu kwako, kusifu kwako, kukaa kwako hapa duniani kutakuwa ni bure, kwa sababu hakuna, umempoteza mtu wa muhimu ambaye ameachilia ndani yake upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waibrania 9:9, Waibrania 9 ule mstari, Waibrania 9, ili tuangalie maana yake nini juu ya umepoteza upendo, alafu tunataka tuangalie hiyo Waibrania inatuambiaje. Waibrania 7 ule mstari wa 22. Waibrania 7 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaeleza kwamba ukitaka, ni rahisi kusema ninataka mdhamini wangu awe fulani kwa sababu ya uwezo wake jinsi alivyo. Ni rahisi kusema ninataka mdhamini wangu iwe kampuni fulani kwa jinsi ambavyo wewe unaona. Lakini 7:22 Waebrania inasema kwa kadri mimi ni mdhamini wa agano jipya. Kwa hiyo kama umemwacha mdhamini, ndio maana ndani yako upendo haupo. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri maana yake nini juu ya uwepo duniani alafu namchukia mtu? Umewahi fikiri juu ya Mungu amekusudia uwepo hemani mwake alafu ndani yako umebeba watu? Hivi umewahi fikiri kwamba mnaimba wote kwaya, mnaomba wote, mnasali wote, alafu hapo mnachukiana? Kwa sababu hiyo sio mbegu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mbegu ya Mungu. Na ndio maana hiyo mbegu unakuta imeingia kwa watoto, imeingia kwenye familia, imeingia kwa mume wako, imeingia kwa kijana, kwa mke wako. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu ambayo Mungu si kusudi lake iwe vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo lazima ukae ukitafakari maana yake nini juu ya kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini juu ya Mungu kukuona wewe upo duniani? Kama kusudi lake walifanya kwa umoja, ni kwamba hata mnavyoomba, ina maana Mungu ataleta vitu ambavyo mnavyoomba kwa umoja. Kwa nini? Kwa sababu ataulizana, huyu tumpe au tusimpe? Wengine atasema hapana, tusimpe, maana anachukiana na fulani, hawezi kukaa naye, hawezi kuongea naye, hawezi kunanicheki jinsi alivyo. Kwa hiyo huwezi kupewa. Kwa nini? Kwa sababu lazima wakae kwa umoja ili waweze kujibu maombi yako. La sivyo hawezi kukujibu kwa sababu umetoa kitu ambacho Mungu ndicho alichokusudia, ndicho alichokusudia kanisa, ndicho alichokusudia mtu yoyote ambaye amezaliwa, na ndio maana amempa kila mmoja kwa sura yake. Kwa nini? Upendo ukikosa kwako, ina maana umekosa mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo ukikaa kwako ni upendo ambao unamwakilisha Mungu, utafanya sawasawa na jinsi ambavyo Mungu ataamua kuleta kitu ambacho kinahitaji kupata, hasa kwenye mfalme wake, hasa kwenye matunda yale ambayo yanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukiwa mwana wa Mungu, lazima ukiwa mwana wa Ebeneza, lazima ukiwa mwana wa Mungu ambaye unanitazama, lazima ukiwa mwana wa Mungu ambaye una kusudio la kwenda mbinguni, kwa sababu usijaribu kusema maisha hapa hapa ndio yametosha. Haipo. Kwa sababu baada ya haya kuna maisha mengine yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna paradiso na kuna mbinguni.
Tengeneza umoja ule ambao Mungu ameukusudia kwako. Bora ukatengeneza umoja ambao Mungu anakusudia kutembea nao, kwa sababu umoja usipokuwepo kwako, ina maana ni taabu tupu. Umoja usipokuwepo kwako kwenye familia ni taabu tupu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakupa namna ambavyo unahitaji kuishi na kila mmoja, awe anakunywa pombe, awe ni mlevi, awe ni mzinzi, awe ni namna yoyote, atakupa namna ambavyo utaishi, kuliko ukaanza kuhukumu, kuliko ukaanza kuhukumu huyu hafai, sijui mume wangu hafai. Ndio huyo huyo mume wako aliyezaa mtoto mzuri unayesema na mtoto wangu mzuri, ndio huyo huyo mke wako aliyezaa mtoto ambaye unasema kwa kweli nina mtoto mzuri, lakini ndio huyo huyo ambaye ametoka, ni Mungu ambaye aliyekupa, iwe mwanamke iwe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijiuliza haya maswali. Usisali tu kwa kusema nasali, lakini sali kwa kusema kuna program, kuna kitu cha kwenda. Lakini usihukumu tu, lakini fika mahali ujue nani aliyekuumba. Fika mahali tazama jinsi ambavyo ulivyo, ili ukaurithi uzima wa milele. Lakini nje ya hapo huwezi kurithi uzima wa milele, kwa sababu ndani yako umoja umetoka, ndani yako dharau zimezidi, ndani yako hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mhubiri 7 ule mstari wa 9 inaeleza juu ya habari ya mtu ambaye hasira zimekaa kifuani ni mpumbavu. Mhubiri 7 ule mstari wa 9. Kwa hiyo kama hasira, wewe umeziweka hasira kwa ajili ya watu, ina maana ndani yake Mhubiri inatuthibitishia kwamba ni upumbavu. Na unajua upumbavu haelimishwani, lakini mjinga anaelimishwa. Ndio tofauti kati ya upumbavu na mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, twende mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nipe umoja na watu. Mwambie Mungu, nipe umoja na kila anayezunguka. Mwambie Mungu, nipe umoja kwa jinsi ambavyo unahitaji kuwa na umoja na kila mmoja mmoja. Unahitaji kuwa na amani na kila mmoja mmoja. Zaidi ya hapo mbinguni huendi, zaidi ya hapo hakuna mbingu. Kwa sababu mbingu ya Baba.